Aje ndugu yangu,
Bana, namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
uko poa kabisa?
Niko vizuri kabisa. Nyakati zimewadia za kwenda kuandika historia.
Mnyama Simba.
Najua mwenyewe ulikuwa unasikia kwamba Simba aliwahi kufika kwenye hii hatua, lakini hukuwahi kumshuhudia. Rasmi kesho majira ya saa 10 pale New Amaan Complex utamwona mnyama akiwa anapepea namna hii.
Bwana, tuanzie hapa kwenye press conference leo hii ya Simba na RS Berkane. Baadhi ya watu waliongea akiwemo Kamara ambaye ni miongoni mwa watu walisumbua sana katika mchezo wa kwanza kule Berkane. Akasema kama wangecheza Benjamin Mkapa psychologically wangepoteza huo mchezo, lakini kwa sababu wako Zanzibar wanaamini kwenda kuchukua hindo
Yeah, of course nafikiri kila mmoja kwa maana kuanzia kwenye uongozi wa Simba, mashabiki wa Simba pamoja na wachezaji waliamini kwamba wakicheza uwanja wa Benjamin Mkapa kuna namna ambavyo mechi ingeweza kuwa nyepesi, na imekuwa hivyo kwa wachezaji wa Simba ama kwa uongozi, namna ambavyo wanaziendea mechi zao wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa, matumaini huwa ni makubwa sana, na ndio maana ukiona hata mechi kuhamishwa kule si kwa sababu labda viongozi wa Simba wametaka kuihamisha mechi yao, si kwa sababu labda mashabiki waliomba mechi ihamishwe, ni kutokana na sheria ambayo shirikisho la mpira Afrika CAF wao wameziopozi na wakashindwa kujizuia Simba. Na ukimsikiliza hata Ahmed Ally anakuambia alijaribu kufanya jitihada kwa kushirikiana na mamlaka ya mpira TFF pamoja na serikali kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaimaliza mechi yao wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini jitihada zao zilienda zikagonga mwamba. Maana yake hata wao kwenye saikolojia walikuwa wanatamani zaidi kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii inakuja kulingana na historia ambayo amekuwa nayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Utamkumbuka Simba dhidi ya National Ahly anaenda anapigwa goli 5 kule Misri, lakini alivyokuja uwanja wa Benjamin Mkapa kuna namna ambavyo alijaribu kuibadilisha ile atmosphere nzima ya kile ambacho kilitokea uwanja wa ugenini, kama ilivyo pia kwenye mechi dhidi ya AS Vita, mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, kuna namna ambavyo Simba amewaleta wakubwa uwanja wa Benjamin Mkapa na wakasujudu. National Ahly aliwahi kusujudu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Maana yake kuna namna ambavyo Simba analiamini zaidi dimba la Benjamin Mkapa, na ni kutokana na nguvu kazi ambayo anaipata kuanzia nje ya uwanja, kwa maana mashabiki, lakini pia ule uzoefu wa kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Berkane ni kama bahati kwa upande wao. Yaani hata kama Simba kesho atashinda, basi naamini angeshinda ama angecheza uwanja wa Benjamin Mkapa, katika goli ambazo angeshinda kesho, basi hapa ingekuwa ni mara mbili zaidi.
mara mbili zaidi,
Tuiweke sawa sawa. Mechi Simba anacheza kesho, kama atafanikiwa kushinda kwenye yale idadi ya mabao ambayo atafunga, ingekuwa ni Benjamin Mkapa, angeyafunga mara mbili zaidi.
mara mbili yao. Kwa maana kama kesho atashinda mbili, Benjamin Mkapa ingekuwa ni 4.
Yes, maana ingekuwa 4. Kama anashinda goli 3, manake kwenye 5
6 hiyo. 5 6 zinachezea.
Kwa nini? Kwa sababu namna ambavyo amekuwa active sana akiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa Berkane imekuwa ni kama bahati, na ndio maana ukitazama hata wachezaji wanafurahia kuona kwamba wanakwenda kucheza uwanja wa New Amaan Complex, ambao of course kisheria Simba ndio yuko nyumbani, lakini ni kama wote wanakwenda kucheza wakiwa ugenini. Kumbuke hii pia ni mechi ya pili ya michuano ya kimataifa Simba kucheza uwanja wa New Amaan Complex. Kwa hiyo hata baada ya mechi ile ya kwanza kuchezwa dhidi ya FC Bravos, Simba anafanikiwa kushinda. Japokuwa alishinda, lakini tulisikia minong'ono kutoka nje ya mashabiki wakizungumza kwamba uwanja wa New Amaan Complex hautufai kucheza kwenye mechi hizi kubwa. Na alizungumza tukasikia. Kwa hiyo uwanja kwenda kuchezwa hii mechi kule Zanzibar si kwa sababu Simba ametaka, ni kutokana na tamko tayari limeshatoka, na ni kutokana pia wameshindwa kuwafanya ama kuwaridhisha CAF wenyewe kuweza kuwashawishi wacheze uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yusufu, ni kitu gani ambacho labda unaweza kusema hizi timu za kigeni zimeanza kukiona katika uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka mapema kabisa kabla ya mechi wao wanakuwa wanazungumza kwamba kuna atmosphere ya tofauti ambayo labda inaweza ikaenda kututokea?
Ya, ni kutokana kwanza na historia ambayo imekuwepo kwenye hizi timu ambazo zimecheza na Simba, kwa maana kuna timu zimeonekana ni kubwa sana ziko uwanja wa nyumbani. Kama ambavyo nimekutolea mfano, National Ahly ni timu kubwa sana, sio? Lakini amekuja uwanja wa Benjamin Mkapa akadondosha alama. Utamkumbuka goli la Luis Jose Miquissone. Lakini hata mbali labda na Simba kushinda, ziko nyakati ambazo National Ahly alijiuliza namna ya kuishinda mechi dhidi ya Simba akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Utakumbuka kwenye kombe la African Football League namna ambavyo mechi ilikuwa. Utakumbuka kwenye huku kwenye michuano ya CAF Champions League Namna ambavyo Simba amekuwa na ile atmosphere. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ziko timu ambazo zimeonja joto la Simba akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna kauli ambazo amejaribu kuzitumia na tumeona namna ambavyo zilikuwa zinafua dafu. Kwa maana kuna kauli utasikia hii tutaenda kuwakaanga. Lakini tumekuwa tukiona japo Simba na wachezaji wadogo, lakini tunaona namna ambavyo huwa inakuwa. Tuweke sawa sawa hapo kwenye mechi dhidi ya Ahly Tripoli kabla haijachezwa, wako hata wachambuzi walikuwa wanaamini kwamba Simba kwenda kushinda ile mechi itakuwa ni ngumu, kulingana pia na aina ya kikosi ambacho Tripoli anao. Wengine wakajaribu kututolea hata mfano wa mshambuliaji ambaye yuko pale Mabururu. Alitajwa sana na kuna baadhi ya watu wakaanza kujiita Mabururu Junior, sio? Lakini tazama walivyokuja uwanja wa Benjamin Mkapa, nini ambacho kilitokea? Tutakwenda kwenye mechi ya robo finali kama sikosei, Simba dhidi ya Al Masry. Amefungwa goli 2 uwanja ugenini kule Misri. Wengi wakaanza kuamini kwamba uwezekano wa Simba kwenda kwenye hatua inayofuata ni mgumu kulingana na ule mpira ambao walionyesha, lakini pia mlima ambao alipaswa kuupanda. Lakini alikuja uwanja wa Benjamin Mkapa tu kipindi cha kwanza Simba akaonyesha utofauti wa yeye kwa maana na Al Masry. Kwa hiyo historia ambayo imekuwepo baina ya Simba na uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye zile mechi ambazo zinaonekana haiwezekani, ndio ambapo umekuwa ukiziogopesha timu kubwa, kwa sababu timu pekee ambayo haijaonja joto la Simba nafikiri ni utamtaja hapo Mamelodi Sundowns, Experience di Tunis, lakini utakuja Berkane mwenyewe anawajua, National Al Kaizer Chiefs, AS Vita na timu zingine zote ambazo unazijua tayari zimeshajua utofauti wa Simba kwenye viwanja vya ugenini na akiwa uwanja Benjamin Mkapa.
Itoshe kusema kwamba kwa kauli ambayo alitoa ni kweli huu ulikuwa ni mpango kazi ile mechi kupelekwa Zanzibar.
Yamezungumzwa mengi kwa maana wengine wakisema ni mpango kazi kutokana na uhusiano uliopo baina ya mdhamini ama mtu ambaye anasimamia Berkane, uhusiano uliopo yeye na shirikisho la mpira Afrika CAF. Lakini wengine wakadiriki kusema wako viongozi ambao ni wapinzani wa klabu ya Simba hapa ndani wamejaribu kufanya figisu, lakini hatuwezi kubadilisha kwamba Simba anakwenda kucheza uwanja wa New Amaan Complex. Hata tukizungumza hapa nani ambaye alisababisha ama nini ambacho kinazungumzwa kuhusiana na hilo, hatutobadilisha kwa sababu tayari wenyewe CAF wameshasema uwanja utakaotumika ni uwanja wa CAF. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa hivi sasa nilizungumza kwamba Simba wapasi kuwazia swala la uwanja tena, anatakiwa kufocus kwenye maandalizi ya namna ambavyo wanakwenda kuishinda mechi yao dhidi ya Berkane, kwa sababu ukiwatazama Berkane namna ambavyo wanacheza inahitaji nishati nzuri sana ya kuweza kushindana nao, kwa sababu watakupa ile energy ya kiuchezaji kwenye mikimbio ndani ya uwanja. Lakini moja kati ya timu ambayo ina uwezo mzuri sana wa kuzuia ni Berkane, kwa namna ambavyo nimeitazama kwenye michuano ya CAF Confederation msimu. Ana uwezo mzuri sana wa kuzuia, lakini sio tu kuzuia, tunaona namna ambavyo amekuwa timu ya kwanza kwenye namna ya kuthibitisha daraja la ubora alionao. Amewafunga timu nyingi sana. Constantine amemfunga Simba uwanja ugenini, wote wameonja joto la Simba. Kwa hiyo kwa maana wameonja joto la Berkane. Kwa hiyo unavyomwendea Berkane inabidi uwe na tahadhari kubwa sana, kuanzia kwenye namna ambavyo unamwendea, kwa maana ule ubora wa uchezaji mmoja mmoja ulionao, namna ambavyo unaweza kwenda kuwa faida ya kukabiliana na Berkane. Lakini kwa hivi sasa Simba anachopaswa kutazama ni namna gani ambavyo ana wachezaji ambao wanaweza kwenda kuwa msaada kwenye matukio ambayo atakuwa yanaendelea ndani ya uwanja. Nafikiri katika makosa ambayo Simba hapaswi kuyafanya kwenye mchezo wa kesho ni namna ambavyo anaweza akawa anapoteza zile nafasi. Maana hata ukitazama kwenye uwanja ugenini, of course japokuwa Simba hakuwa na nafasi nyingi sana, lakini kama angekuwa makini kwenye eneo la ushambuliaji, basi Simba kuna uwezekano ambao angeweza kupata hata bao. Lakini si ngumu kama ama si rahisi kama ambavyo unafikiri. Tuliona namna ambavyo Simba ilibidi atumie uwezo mkubwa sana kuweza kuivuka ile ngome ya Berkane, lakini bado alishindwa kufua dafu. Kwa hiyo hadi hapo tunaonyesha kwamba Berkane ambaye anakwenda kucheza kesho na Simba si yule Berkane ambaye wamewahi kukutana naye misimu ya nyuma, si yule Berkane ambaye anafungwa goli moja uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba anapaswa kuwa na tahadhari kubwa sana kuelekea fainali.
Kauli ya Fadlu Davids leo hii kwenye press Yusufu tuichakate kidogo kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Ni kwamba Berkane anaenda kukutana na Simba ambayo haipo kwenye ubora wake. Hii kauli ya Fadlu ni kama inaweka mashaka kwa namna ambavyo kwenda kuwavaa Berkane, ama ni kauli ya kujitetea kwamba Berkane anaenda kukutana na Simba ambayo haipo kwenye ubora wake?
Ya, nafikiri Inawezekana tu ni mbinu ambayo ameamua kuitumia, kwa sababu kwenye mbinu pia ziko, sio tu mbinu za ndani ya uwanja, namna ambavyo umekiandaa kikosi chako, lakini ziko mbinu za kumwandaa mtu kisaikolojia, ajue kwamba nini ambacho uko nacho, nini ambacho huna. Imewahi kutokea hata kwenye mechi kadhaa, unasikia kwenye hizi derby tunasikia kwamba mchezaji fulani hatakuwepo kwenye mechi husika, lakini siku hiyo anakuwepo na anacheza. Siamini kama Simba yuko kwenye ubora wake, yaani kama atafungwa hakuna kisingizio, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anakosekana katika wale ambao wamekuwa kianza.
Yusufu kwamba kauli ya Fadlu ni kuwatoa Berkane mchezoni.
Inawezekana ni kuwatoa mchezoni ama ni kujitetea. Sasa Fadlu ni bora angetafuta njia nyingine hapa ya kutuweka sawa, nini maana ya kile ambacho amekizungumza, lakini kuniambia kwamba Simba yuko kwenye ubora wake, manake ni kukosea umma wa wale ambao wanakusikiliza, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anakosekana, si ndio? Wachezaji wako wako fiti na ndio hao wachezaji ambao wamemfikisha hapa alipo hivi sasa.
Of course.
Kwa hiyo si kila anachozungumza kocha unapaswa ukibeba, ama sio kila kinachozungumzwa unakibeba, lakini naamini kwamba Simba bado ana timu ambayo inaweza kwenda kuwa timu ya kwanza dhidi ya Berkane hapo kesho, kwa sababu faida ambayo anaipata kwanza huko uwanja nyumbani. Lakini tukumbuke watu wanaamini kwamba uwanja wa New Amaan Complex haiwezekani Simba kushinda, kitu ambacho anakosea, kwa sababu kumbuke hata Simba kufika hapa walipo hivi sasa kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Stellenbosch uwanja akiwa nyumbani alishinda akiwa kwa maana akiwa New Amaan, si ndio?
Of course. Sahi.
Goli ambalo linampeleka Simba fainali ni goli la Jean Charles Ahoua akiwa uwanja wa New Amaan Complex. Kwa maana kama iliwezekana kushinda kwenye mchezo uliopita, hata huu inawezekana. Mimi naamini kwamba katika dakika 15 ama 20 za kwanza Simba akifanikiwa kupata bao, kuna namna ambavyo anaifanya mechi kuwa nyepesi. Lakini anachopaswa kukifanya ni kuto kuruhusu goli. Yaani kama ataruhusu bao, basi inawezekana dila ya kile ambacho wengi wanakitarajia kikapotea kuanzia dakika za mwanzoni kabisa. Tahadhari ambayo anapaswa kuwa nayo ni kuhakikisha anapata bao lakini aruhusu bao. Hiyo ndio njia pekee ambayo Simba inaweza kwenda kumfanya abaki salama dakika 90. Lakini
Asilimia unazionaje kwa mnyama kikosi hivyo kiandaa, lakini RS Berkane nafasi unaionaje kwa Simba kesho?
kwangu mimi nafikiri ni mechi ambayo si nyepesi. Ni mechi ya fainali, ni mechi ambayo ikitokea umeharibu basi utaiota ama utaendelea kuikumbuka miaka na miaka. Kwa sababu hii ndio fainali ambayo inakwenda kuamua bingwa. Acha ile ya kwanza ambayo imechezwa Morocco kule, kuna namna ambayo unaweza ukajiuliza kwenye hii mechi. Lakini ndio mechi ambayo itakwenda kutenganisha ubora wa wachezaji ulionao na namna ambavyo ulijiandaa kuelekea kwenye mashindano. Asilimia ukiniuliza kwa upande wangu, Simba yuko uwanja nyumbani, Berkane yuko ugenini, lakini ana faida mabao mawili. Kwangu mimi naiona ni mechi ambayo 45 kwa 50.
45 Simba.
Yes, kwa maana 45 kwa 60. 60 Berkane, 45 Simba. Kwa nini? Kwa sababu Simba, kwa maana Berkane hadi hivi sasa ana advantage ya kwenda kwenye hatua, kwa maana kama ni kubeba ubingwa ana advantage ya goli mbili, si goli chache kwenye mpira wa Afrika, ni goli nyingi sana. Kwa hiyo hizi goli mbili kuna namna ambavyo zinatenganisha ule uhusiano uliopo hivi vilabu bora ambavyo vinakwenda kucheza kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo kwangu mimi nampa Simba asilimia 45, lakini nampa asilimia 60 kwa maana ili iwe 100 natakiwa tuweke ngapi hapo?
Hapo ni 60 kwa 40.
Ni 60 kwa 40.
60 kwa 40 of course. Kwa hiyo ina maana Simba ni 40.
Sasa ni 45 kwa 55.
Nani mwenye hizo 45?
Mwenye 45 ni Simba, mwenye 55 ni Berkane. Yes, kwa maana mpishana 5 tu, asilimia 5.
Asilimia chache tano.
Kwa nini? Kwa sababu Simba anacheza akiwa uwanja nyumbani, lakini anaongozwa mabao mawili. Kwa hiyo ana mzigo mzito kuliko ambaye amekuja uwanja wake wa nyumbani. Kwa maana Simba anapaswa kushinda bao mbili na kuangalia namna gani ambavyo anakwenda kupata bao la kwenda kuishinda sasa mechi. Sasa ili Simba ashinde hii mechi anahitaji goli tatu, ambazo goli tatu hataki tena kuruhusu bao. Kwa hiyo Simba ana kazi kubwa sana kuliko Berkane.
Simba
Ana kazi kubwa kuliko Berkane.
mnyama akifanikiwa kubeba ile kombe Yusufu, taswira ya mpira wetu wa Tanzania, lakini taswira ya Simba itakuwa ni taswira aina gani?
Kwanza nafikiri Simba akifanikiwa kubeba taji, sio tu Simba ambaye atakuwa ameandika historia, ni asilimia kubwa ya wale ambao wanapenda maendeleo ya Simba, kwa sababu ni kitu ambacho tumekuwa tukikiota kwenye mpira wetu wa Tanzania. Nasikia Ahmed Ally alikuwa anazungumza ni kama miaka 80 imepita toka Simba acheze kwenye hii hatua. Maana yake ni hatua ambayo imekuwa ni ngumu sana kuweza kuifikia, lakini this time Simba ameweza kufika kwenye hii hatua. Kama anafanikiwa kubeba taji, maana yake Anakwenda kuitangaza Tanzania ni nchi ya aina gani kwenye mpira wa Afrika. Anakwenda kuongeza zile credit za zile ambazo tumekuwa tukizipata, kwa sababu si kazi rahisi ama si kila timu inaweza kufikia hapa ambapo Simba amefikia. Na hata kama Simba atafanikiwa kwangu mimi kutokutoa taji, lakini kwenye hii hatua tu ambayo amefikia amekuwa ametengeneza uhusiano mzuri kati ya yeye na soka letu. Kwa nini? Kwa sababu Afrika kesho inaitazama Simba, kwa sababu ndio siku ambayo bingwa anakwenda kutangazwa, si ndio? Kwenye michuano ya CAF Confederation. Sasa macho na masikio ni kwenye mechi ya kesho kwa upande wa Simba kwenye kombe la CAF Confederation. Sasa Simba ataamua aruhusu kwa maana aruhusu Berkane achukue kombe akiwa uwanja wa nyumbani, ama akadhihirishe ubora alionao akiwa uwanja wa nyumbani. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kama atafanikiwa kuchukua hili taji, maana yake atakuwa amefanikiwa kwa asilimia kubwa kuweka gap kati ya yeye na mpinzani wake ambaye ni Young Africans. Ukumbuke mara ya mwisho Young Africans kucheza kwenye michuano ya kimataifa alishia kwenye hatua ya finali, si ndio? Akiwa ametolewa kwenye hatua ya finali. Sasa kama Simba anafanikiwa kushinda, maana yake kwanza tutamuona ni timu ya tofauti, kwa sababu hakuna ambaye aliipa nafasi Simba msimu huu kufika kwenye hatua ambayo amefika hadi hivi sasa, kulingana na aina ya wachezaji ambao alikuwa nao, lakini mabadiliko makubwa ambayo aliyaleta kwenye wachezaji mmoja mmoja. Wamemleta kocha ambaye wengi hawakumpa nafasi kubwa kulingana pia na historia ya kule alikotokea, hata pia umri wake ukimtazama, lakini hadi hivi sasa ukimtaja ndo kocha bora zaidi ya makocha karibia 16 kwenye ligi yetu kulingana na hiki ambacho amekionyesha. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni jambo kubwa ambalo wengi wanatamani kuliona, ni jambo ambalo ni la kihistoria, na mimi binafsi nitakuwa wa kwanza kuandika historia kwa sababu miaka 10 mbele ijayo nitakuwa na mimi nasimulia siku fulani, tarehe fulani, uwanja fulani Simba aliwahi kufanya hiki. Kwa hiyo Simba ndo wanapaswa kuiangusha Tanzania kwa kwenda kupoteza wakiwa uwanja wa nyumbani, lakini naamini maombi ya asilimia kubwa wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ni kuona Simba anafanya vizuri kwa sababu amekuwa kipaumbele ya yeye kuona michezo inasonga. Sasa kama Simba anafanikiwa kuleta taji, manake atakuwa ni rais wa kwanza wa kike, lakini ni rais wa kwanza kuona timu yake inafanikiwa kuleta taji la Afrika, ikiwa katika hao marais wote ambao wamepita hawajawahi kuwa na mafanikio makubwa kama haya. Lakini pia kama Simba atafanikiwa kubeba ubingwa, manake shirikisho la mpira wetu kuna namna ambayo pia tutalitaja kama shirikisho la tofauti na wale ambao wamewahi kupita kwa sababu ya mafanikio ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja analiombea likawe la heri kwa upande wa Simba. Kwa wale ambao waombei tu Simba kufanya vizuri, maana yake hawa ni hawa upande wa pili ambao ni wapinzani wake. Kwa hiyo mi pia niwatakie kila la heri kwa sababu ili tuendelee kuchambua tunahitaji kuona mafanikio kama yakitokea. Yes, kwa sababu kama Simba atafanya vibaya, lakini pia hapo hapo kumbuke wanaosema Simba anakwenda kutoa taji, hao hao ndio kesho watasema kwamba Simba ajifunze kwa timu fulani, chukua hizo nakupa. Hao hao ambao, kwa hiyo tuko hivyo, lakini this is the house of football, play fair, be positive. Kwangu mimi nimtakie kila la heri Fadlu Davids pamoja na wachezaji wake kwenda kufanya vizuri, kwa sababu atakuwa kocha wa kwanza kuipa Simba heshima, atakuwa kocha wa kwanza mwenye umri wa aina yake kuweza kufanya makubwa ambayo ameyafanya hadi hivi sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kwa bahati mbaya, na mimi pia ni waombe mashabiki wa Simba wakatoe support kwa wale ambao wako Zanzibar, kwa sababu mechi ingekuwa uwanja wa Benjamin Mkapa ningefanikiwa kwenda, lakini bana Zanzibar
Jipange kidogo, jipange.
inahitaji ujipange. Unajua sisi ni wanafunzi, kwa hiyo wale ambao wataenda wakatuwakilisha, lakini ni mechi ambayo taifa zima linakwenda kuitazama siku ya kesho.
Pengine Yusuf, tumalize na hili kwamba tuliona mchezo wa kwanza jinsi ambavyo ulivyokuwa. Tathmini fupi kuelekea mchezo huu wa marejeano, Simba wawe bora sehemu gani, wafanye kitu gani ili kuweza kuwadhibiti RS Berkane?
Yes, kwanza kitu ambacho kimenifurahisha mchezo uliopita Simba na Berkane ni vile tu sikufanikiwa kupata nafasi ya kuzungumza, lakini moja kati ya kitu ambacho nilikifurahia ni uwezo wa Fadlu kuweza kusoma mentality za wachezaji wake na kile kinachoendelea ndani ya uwanja. Baada ya Simba kufungwa goli mbili ni kama ziliwatoa mchezoni, hasa kipindi cha kwanza akawa anacheza tofauti na mipango kazi ya mwalimu namna ambavyo alitarajia. Hapo hapo Fadlu alichokuja kunifurahisha zaidi ni kwenye yale mabadiliko ambayo anayafanya.
Alifanya substitution ndio.
Yes, Anamtoa Kibu Dennis, hakuna ambaye alifikiria. Mtoa Kibu Dennis anaingia Valentino Nouma, anamtoa Elie Mpanzu anaingia Joshua Mutale. Maana yake nini ambacho alikiona? Kwanza, kitu cha kwanza ambacho alikiona ni kwenda kuifanya Simba ikabe na mabeki wengi, kwa maana kuifanya Simba iwe huru kwenye kuzuia, kwa sababu kumradhi, kipindi cha kwanza Simba ni kama alikuwa amezidiwa sana kwenye eneo la katikati kwa sababu ya kukosa maelewano baina ya Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma. Na ninaamini katika 80% ama 90% za uhai wa Simba uko kwenye eneo la katikati ambalo linaongozwa na mchezaji kama Yusuf Kagoma. Kama Kagoma hatakuwa kwenye maelewano mazuri baina ya yeye na Fabrice Ngoma, kuna asilimia kubwa sana ya Simba kuona inaruhusu mabao. Na ndio maana unaona kipindi cha kwanza Simba haikuwa na mawasiliano mazuri kutoka kwa Kagoma, namna ambavyo alikuwa na support ule uwezo wake wa kifikra kusoma movement za timu pinzani, lakini kuweza kusupport timu ambapo inafunga safari kuelekea kwenye zone ya timu pinzani. Sasa baada ya hapo Simba akawa ameruhusu mabao mawili. Hapo hapo Abdulrazak Hamza, ukumbuke, ni kama hakuwa ameanza kwenye lile daraja ambalo tumemtazamia ama tumekuwa tunamtarajia. Na hii ni kulingana pia amecheza mechi nyingi sana kuliko beki yoyote kwa wale mabeki wakati. Kwa hiyo inawezekana pia uchovu. Sasa hapo Kagoma baada ya kurudi kwenye ule uwezo wake wa kufikiri sawa sawa, tutaona Simba namna ambavyo ilitulia. Lakini hapo hapo Simba kipindi cha kwanza alikuwa na kaba na mabeki wawili. Baada ya kuwa na kwenda kushambulia, hawa jamani wazuri sana kwenye counter. Kapombe amepanda, Zimbwe amepanda. Amebakiwa na watu watatu karibia nyuma, Kagoma pamoja na wale mabeki wakati. Sasa alichokifanya Fadlu akamtoa Kibu Dennis Prosper kwa sababu aliona tena uwezekano wa kupata bao, of course sio mkubwa sana. Cha kwanza napaswa kuzuia kwa sababu pia niko uwanja ugenini, nisiruhusu mabao mengi sana. Namtoa Kibu Dennis, anaingia Valentino Nouma. Akamfanya sasa muda mwingi Zimbwe Junior asiwe anapanda ili aongeze pia idadi ya watu wa kuzuia kwenye lile eneo lake la nyuma akiwa anashambuliwa. Tukaona sasa Simba inazuia ikiwa na mabeki karibia watano, kwa maana ina Zimbwe, ina Nouma, Shamu pamoja na Shomari Kapombe, alafu na Che Fondoh Malone.
Nouma, Samoa Karabwa,
Muda huu unamuunganisha tena na Yusuf Kagoma. Kwa tukaona namna ambavyo Simba aliweza kufanikiwa kipindi cha pili, na naamini ni uwezo tu wa kifikra wa Fadlu kuweza kusoma. Kwa hiyo ni mmoja kati ya makocha ambao na appreciate sana kile anachokifanya, na naamini kulingana na madhaifu ambayo alijitokeza kwenye mchezo uliopita tayari anapa kuanzia wapi ambapo alikosea, kitu gani ambacho apunguza na kipi cha kuongeza kuelekea kwenye mechi ya mwisho, kwa sababu ndo mechi pekee ambayo imebeba taswira nzima ya fainali. Lakini ni kitu ambacho Simba anapaswa kukifanya kwanza, kwangu mimi naamini ni kuwa active sana kwenye namna ya kutumia mipira. Yaani ukiwa na mpira kitu gani ambacho nakifanya, na ukiwa una mpira nini ambacho nakifanya. Tusitegeane kwa maana mpira unacheza upande huu basi wewe unakuwa unasimama. Jaribu kuonyesha ushirikiano kwenye matukio yanayoendelea ndani ya uwanja ili tujue uwepo wako ndani ya uwanja. Hapo hapo Simba anapaswa kuwa mzuri sana kwenye namna ya kuzuia mipira ya kutenga ama mipira iliyokufa. Asilimia kubwa ya Waarabu ambao nimewahi kushuhudia, asilimia kubwa wanakuwa bora sana kwenye kutumia hiyo mipira.
mpira ya kutenga hiyo.
Mipira ya kutenga kwa maana faulo, kona, penalti. Na tuliona hata goli la kwanza Simba anafungwa ilikuwa ni goli la kona, si ndio?
Kona ile. Yes.
Maana yake tunaona namna ambayo tumekuwa bado tuna madhaifu ya kuweza kuicheza hii mipira ya kutenga. Sasa ndio kitu cha kwanza ambacho Fadlu Davids anapaswa kukifanyia kazi. Of course kwenye mchezo uliopita ameanza Hamza pamoja na Che Fondoh Malone na ameanza Hamza pamoja na Chamou Karaboue, lakini baadaye akatoka. Akatoka Hamza akaingia Maroni akawa na Che Fondoh Malone, kwa maana akaingia Che Fondoh Malone akacheza na Chamou Karaboue. Sasa kulingana na performance ambayo walionyesha ama beki wote wawili, inawezekana wengi wanatamani kuona akiwa anaendelea kucheza Che Fondoh Malone pamoja na Chamou Karaboue. Lakini ukumbuke Hamza ndo mchezaji mzuri zaidi kwenye mipira ya chini. Anacheza tackling, lakini pia uzuri ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na uwezo mzuri sana wa kuituliza timu ikiwa inashambuliwa kutokana na ule utulivu ambao amekuwa nao. Sasa kulingana na ile performance ambayo alionyesha Chamou Karaboue pamoja na Che Fondoh Malone, kwangu mimi napendekeza kuendelea kuona wale wale mabeki ambao wamecheza mechi nyingi za kombe la shirikisho, kwa maana Hamza pamoja na Chamou Karaboue, kwa sababu kumbuke kwenye mechi ambazo amecheza Chamou Karaboue dakika 90 na Hamza, of course kuna namna ambavyo Simba alipunguza makosa kuruhusu mabao kiachana na hii mechi ya Al Masry. Kwa hiyo kwa maana dhidi ya Berkane. Kwa kwangu mimi nategemea zaidi Fadlu ataenda na mpango kazi ule ule, lakini sijamaanisha ikawe hivyo, ni kulingana na kile ambacho wachezaji wake wamemuonyesha kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kitu kizuri pia ni kuona wachezaji ambao wamepewa jukumu la kuifanya Simba ishinde wawe basi kwenye huo ubora wa kuifanya Simba ishinde. Si kwa sababu ni mechi ambayo ni ya fainali basi kila mmoja anapaswa kufunga. Funga kama una nafasi ya kufunga, kama haiwezekani mpe ambaye yuko kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Moja kati ya lawama ambazo zimekuwa zikimpata Jean Charles Ahoua ni hizo, kutaka kuthibitisha daraja la ubora alionao bila kujali mazingira ambayo anamzunguka ama aina ya wachezaji pia ambao wanamzunguka. Kwa hiyo Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua, Kibu Denis Prosper ndio wachezaji pekee ambao wana matumaini makubwa ama wamepewa fimbo ya kuifanya Simba ikabebe ubingwa.
Shukrani sana.
Asante.